Zoezi linaloendelea la mataifa mbalimbali ya Ulaya kurudisha malikale za Waafrika katika maeneo yao limeibua sintofahamu miongoni mwa Waafrika, huku wengine wakiona kuwa ni njia ya mataifa hayo kuwahadaa tena. Akizungumza baada ya mkutano wa machifu Tanzania uliofanyika Julai 16 mwaka 2022 Marangu mkoani Kilimanjaro, Chifu Kingalu wa 15 Mwanabanzi wa pili kutoka Tandai, Morogoro amesema.
Mtazamo wangu kuhusu malikale au wazungu hawa ambao wanataka kurudi kusema kwamba labda wanarudi katika namna jinsi ya kurudishia malikale zetu ambazo wao walizichukua na kuondoka nazo, na walizichukua kwa njia ya kutuhadaa. Ilikuwa sio njia sahihi ya kuchukua malikale zetu, na ni malikale ambazo ilikuwa sio za kuzichukua wao, sababu zile ni mali zetu sisi. Lakini kama sasa hivi hawa wazungu wanadai kwamba wao wanarudi kuturudishia mali zetu,
Chifu Kingalu ameongeza kuwa yeye mwenyewe alirudishiwa malikale za ufalme wake zilizochukuliwa na Waingereza wakati wakitawala Tanganyika.
mimi mwenyewe binafsi katika mamlaka zangu hizo malikale zilichukuliwa na zimerudi chache, zimerudi 11, zipo nyumbani, nimezipata katika mazingira ambayo ilikuwa sio rahisi sana. Na zile malikale, bahati nzuri, malikale zingine katika falme za kichifu ni malikale zisizoshikika na zisizohamishika. Sasa zile za kwangu au za pale kwenye farume ile ya Mleke Mwanamsumi Kingalu wa kwanza kabisa huyu ambaye yupo, na walivichukua vile vitu, lakini vile vitu nimesema havishikiki wala havihamishiki. Walivyovichukua na ndio vimerudi, lakini bado wale ambao wamefanya hivyo wamekwisha. Ni kwamba havishikiki na wala havihamishiki, ni sumu. Vile vinatakiwa vikae pale kwa ajili ya kuenzi, lakini pia ni kuenzi tambiko lile, lakini pia ni makarama yale kwa ajili ya hali ya hewa hasa na maradhi. Kwa hiyo wale wamevichukua na wameshindwa kukaa navyo na wamevirudisha, lakini vile vifaa bado vingine wanavyo. Kwa hiyo hawa leo wanaposema kwamba wao wanarudi katika mazingira ya kusema kwamba wanaturudishia malikale zetu, isije ikawa wanatafuta njia ya kurudia, wataleta hivyo ambavyo wanavyokuwa watakavyovileta, lakini waje watuhadae kama walivyotuhadaa katika kuchukua malikale zile, ili waweze kupola malikale nyingine. Na zipo malikale nyingi Tanzania, hilo inawezekana kabisa kabisa. Kwa hiyo hapo sasa, kwa sababu sasa hivi tupo na serikali pamoja, ni jambo ambalo na tunazidi kupata uelewa, tunazidi kupata elimu tofauti na wenzetu walio watangulizi wetu waliopita,
Kuhusu uwezo wa Afrika hususan wa Tanzania kuzitunza malikale hizo chache, Chifu Kingalu amesema.
sababu malikale zipo tokea dunia hii. Kwa mfano malikale zetu sisi tokea hii zipo tokea miaka 500 mpaka 800, na katika mila ambazo ngumu zenye miiko naweza nikasema ni pale kwetu, kwa sababu kuna sauti inayoishi. Huyu Mleke Mwanamsumi wa kwanza kabisa, mimi ni wa 15. Sasa wa kwanza yupo na mimi hapa ninazungumza nipo, lakini mimi natakiwa niwe na kaburi. Siku zangu zikifikia natakiwa niondoke, lakini huyu wa kwanza yupo na ana sauti ipo inaishi, na ukitaka kuongea naye au zaidi ya watu 100, 200 wakikaa hapo wanaweza kasikia sauti yake, yupo. Lakini huyu mama leo tunasema ni rais wetu mpendwa, naye pia Rais Samia Suluhu Hassan, yeye amezama zaidi, amekwenda mbali zaidi, na inaonekana kabisa kwamba ilikuwa ndio lengo la kuinua mamlaka za kichifu kule waliko, na hasa kutuboreshea mazingira yetu na kutuamsha na kutugea hali ya moyo kwamba uchifu upo, uchifu unatakiwa uenziwe kwa namna moja au nyingine. Tunaenzi mila na desturi za machifu. Kwa hiyo huyu mwenzetu hapa Marealle, yeye aliweza kuibua hii taswira ya kichifu tokea miaka hiyo ya karibuni tu hapo, kama miaka 12 13 imepita. Kwa hiyo hili nalo serikali imelikuta. Kwa hiyo hapa leo tunavyoongea, Wizara ya Utamaduni ipo na serikali ipo kwa ujumla.
Kwa hiyo hili nalo linatengeneza chachu ya utambuzi wa hata kama hivyo vifaa vitarudi, vifaa vikirudi, hawa wazungu wakatuletea hivyo vifaa, ina maana utambuzi utakuwepo kwa sababu tayari ni sehemu ya fursa machifu, mamlaka za kichifu, farume, mamlaka za kifarume katika mikoa yao ni sehemu ya fursa kupata watu kuja kutembea na kuona hivyo vifaa vitakavyokuwa vimerudishwa na vilivyokuwepo na vitakavyokuwepo, machifu kujipatia sehemu ya kuangalia kwamba mtu anapokuja kuangalia lazima alipe. Anapolipa tayari ni fursa, mtu anapata uchumi pale. Kwa hiyo kuviangalia kama kuviangalia, nadhani sasa uelewa kuviangalia hivyo vyombo utakuwepo, hauna shida yote. Inaenzi hizi mila. Kwa hiyo sisi nasi kama Watanzania na zile tunakotokea kuna mifumo yetu ya mila na tamaduni, na tunahitaji hiyo mila tuzitunze, na kama machifu, kama wafalume, kama watemi zitunzwe ili kuwepo na kumbukizi ya mila na tamaduni. Lakini sisi tumerithishwa na sisi tuwarithishe wenzetu.
Mnamo Juni mwaka 2022 katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kulishuhudiwa Mfalme Filipo wa Ubelgiji akirudisha barakoa iitwayo Kakungu kati ya malikale 84,000 ilizochukua wakati ikikalia kwa mabavu ardhi hiyo. Miezi kadhaa iliyopita, serikali ya Tanzania ilisema imeanza mazungumzo na serikali ya Ujerumani kuona jinsi itakavyofaidika na mapato yatokanayo na utalii kupitia mabaki ya mjusi mkuu wa Tendaguru ambaye ni kivutio kikubwa cha utalii katika jumba la makumbusho nchini Ujerumani. Nchini Tanzania, shughuli za uhifadhi wa kisasa wa malikale zilianza rasmi mnamo mwaka 1937 ilipoundwa sheria ya uhifadhi wa majengo ya kihistoria.